Staili itakayokufikisha kileleni kwa urahisi zaidi. Staili itakayokufikisha kileleni kwa urahisi zaidi. Sasa hii ni maalum kwa wale wanawake ambao waume zao au mpenzi wako anapata shida, anawahi sana kumaliza tendo la ndoa. Mme wako anawahi sana kukojoa, ndani ya dakika 2-3 amekojoa. Sasa nataka nikupe staili au mbinu kama mbili zitakazokufanya ufurahie tendo, ufike kileleni kwanza, wakati huo mume wako hajafika. Tendo la ndoa ni ubunifu. Tendo la ndoa ni kujituma. Tendo la ndoa ni kuonyesha vitu vipya kila siku, ukiendelea kubweteka. Japokuwa pia kuna elimu ya ziada katika hili kwa wale wanaume ambao wana changamoto ya nguvu ndogo. Kama wewe ni mwanamke na kusihi uweze kunitafuta, lakini kwa leo nataka niweze kukupa tipu mbili ambazo ni za muhimu sana za kuweza kukusaidia wewe ukafika kileleni kwanza kabla mume wako hajakojoa, kabla zile dakika 2 ama 3 ambazo mume wako huwa anawahi kukojoa. Mbinu ya kwanza, kwa mfano huu ndio uume wa uume wako. Sasa huu ni mfano wa uume ambao unaweza ukauona hapa. Mbinu ya kwanza ambayo unatakiwa uweze kuitumia mume wako anapokuwa amesimamisha uume wake, badala yake nini? Unaweza ukawa umelala, badala yake mwelekeze apige pige pale katika kisimi chako namna hii. Anaweza asipige pige, lakini anaweza akaanza kukisugua kisimi kwa namna hii. Unaweza ukaona anaweza akaanza kusugua kisimi kwa namna hii pole pole, anasugua kisimi. Wakati huo akisugua kisimi, anachovya kidogo pale katika tundu lako, anachovya kidogo katika uke wako, anachovya katika kidogo. Yaani ni moja ya mbinu ambayo mwanamke unaweza ukaitumia ukawa unamfundisha mume wako. Lengo ni kwamba wewe uweze kufika kileleni kwanza. Sasa hii ni kwa wale wanawake ambao waume zao wana changamoto ya kuwahi kumaliza. Mwelekeze, au wewe mwenyewe unaweza ukashika uume wa mume wako na ukaanza kupiga piga katika kile kisimi chako namna hii hapa. Unaanza kupiga piga katika kile kisimi chako namna hii hapa mpaka mume wako atakapofika kileleni, mpaka wewe mwenyewe utakapofika kileleni, utakapokojoa kwanza kwa kutumia kisimi chako peke yako. Hii ni kabla ya kuweza kuingiliana au ni kabla ya mume wako kukuingizia mboo yake. Sasa ni moja ya mbinu ambazo mwanamke unayemtazama unatakiwa uanze kuzitumia. Kwa hiyo hiyo ni staili ya kwanza au ni mbinu ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia. Mbinu ya pili sasa, mbinu ya pili ni ile pale sasa ameshaingiza uume, ameingiza uume namna hii hapa. Sasa katika hii mbinu nataka nikushauri kitu kimoja hapa. Itapendeza zaidi kama mwanamke utakuja juu ya ume ya uke, amini juu ya mume wako, ile staili ambayo mwanamke anakuwa on top na mwanaume anakuwa amelala chini. Ni moja ya mbinu ambayo inaweza ikakusaidia mwanamke ambaye unanitazama katika chaneli hii hapa. Ni moja ya mbinu ambayo inaweza kukusaidia sana wewe kuchelewa kufika kileleni ama kukusaidia wewe utangulie kuanza kufika kileleni kwa yule mwanaume ambaye anawahi sana kufika kileleni. Sasa unachotakiwa kufanya nini? Mwanaume, mume wako alale kitandani, alafu baada ya hapo wewe uje. Ukishafika pale, shika uume wako kama na namna hii. Sasa huu ndo uke wako, ingiza katika uke wako namna hiyo, kama unavyoona inavyoingia moja kwa moja. Sasa mara baada ya kuwa imeingia, unaweza ukaona mara baada ya kuwa imeingia hivi, kinachofuata ni nini? Kinachofuata, uume ukishaingia kwa staili hii, tulia, subiri uume uingie ufike paka mwisho namna hiyo. Sasa ukishafika, badala yake ni nini? Usiruhusu ile movement au usi pumping in and out, ile pa pa pa. Usiruhusu hiyo, kwa sababu ukiruhusu hiyo mwanaume atawahi sana kukojoa na mwanaume atawahi sana kufika kileleni na atajikuta amemwaga, alafu bado unatamani utamu, wewe bado hujafika kileleni. Badala yake ni uume wote ukiwa umeingia kama hivi, wewe anza kukata kiuno pole pole. Anza kukata kiuno polepole. Unaona unachokifanya hapa? Sasa unapokuwa unakata kiuno hivi polepole, kinachotokea ni nini hapa? Kinachotokea ni nini? Ule uume unagusa kuta katika kuta mbalimbali za uke wako. Ule uume unaweza kuwa unagusa katika eneo la G-spot. Wakati huo wewe unakata kiuno chako pole pole kama namna hii. Unakata kiuno chako pole pole. Kumbuka hapa hujaruhusu ule msuguano, usiruhusu ule msuguano.
ili mume wako asije akafika kileleni. Hapa ni kwamba unatafuta raha, unatafuta ile raha ya kiwango cha juu, ujipatie kwanza wewe mwenyewe, ujifikishe kwanza wewe mwenyewe kileleni kabla mwingiliano haijaanza, kabla ile contraction au ile movement haijaanza. Lakini faida nyingine ya hii style ambayo ninakuelekeza au hii mbinu ni kwamba unapokuwa juu ya mwanaume na umekalia ule uume wake, kinachotokea ni nini? Maana yake wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kucontrol movement. Yaani yale mapigo unapokuwa unaenda hivi unakata kiuno, maana yake wewe ndio unakuwa kama vile umetawala uwanja. Wewe ndio unakuwa kama vile refa. Kwa hiyo unapokuwa unaendelea kukata kiuno hivi, ule uume unasugua sehemu mbalimbali katika uke kama namna hivi unavyoona. Unaona kinachotokea hapa. Kwa hiyo ule uume utakuwa unasugua sehemu mbalimbali katika uke wako. Wakati huo unaendelea kukata kiuno. Mpaka dakika ya mwisho unapokuwa unasugua katika zile kuta mbalimbali za uke wako, utajikuta umefika kileleni na umepata msimko wa hali ya juu mpaka umekojoa. Wakati huo mume wako hajafika kileleni na wala hajamwaga bao lolote. Kwa hiyo ni moja ya mbinu ambazo unaweza ukazitumia mwanamke yeyote ambaye kama mume wako ana changamoto ya kuwahi kumaliza, hakikisha umetumia hii mbinu, itakusaidia kwa kiwango kikubwa. Na kusii, kama una rafiki yako ambaye amewahi kukusimulia kwamba mume wangu ana changamoto ya kuwahi kumaliza, hebu nenda pale chini ya hii video kuna sehemu imeandikwa share, au unaweza ukachukua linki hii mtumie rafiki yako, mtumie marafiki zako, waambie kuhusu channel, mwambie nimejifunza kitu ambacho ni kikubwa sana. Kuna dokta anaitwa Dr. J, huyu ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Mbinu unazojifunza hapa, elimu unayoipata hapa, hautoweza kuzipata katika channel yoyote ile Tanzania. Katika wataalamu wa sayansi ya mapenzi mimi ni moja ya watu ambao naongea vitu ambavyo viko wazi na vitu ambavyo viko katika uhalisia wa maisha. Kwa hiyo ninachokuelekeza hapa kitakwenda kukusaidia na utaona maajabu. Tafadhali, mara baada ya kuwa umejaribu mbinu hii na imekusaidia, please nakusihi usiache kunipa mrejesho. Usiache kunipa mrejesho wako kupitia namba yangu ifuatayo: 0765 493 645, 0765 493 645. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi, na mahakika Dr. J ni suluhisho la mahusiano yako. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana. Bye bye.